Karibu kwenye simulizi fupi inayoitwa Imefika Mwisho. Simulizi yetu inaanza. Mapenzi ni starehe kama unayafanya kwa taratibu uliowekwa na Muumba. Lakini kuna muda mwingine mapenzi ni karaha kama mtu ataamua kufanya vile anavyovijua yeye. Hili ni tatizo kubwa sana kwa vijana wa sasa. Maana wao siku hizi wanaona mapenzi ni kama kukomoana ama tu kuumizana. Kwa nini? Kwa sababu kila upande siku hizi unataka kumkomoa ama kumuumiza mwenzake aliyekuwa anahitaji kuwa na yeye. Sio vijana wa kiume ama wa kike, wote wawili wanahitaji kunufaika kwa mwenzake, iwe kiuchumi ama kitamaa za kimwili. Wavulana wengi wanahitaji kumaliza hamu na tamaa zao za kimwili. Wakati huo wasichana na wao wanahitaji kujinufaisha kiuchumi kutokana na wavulana. Kuna wachache wanafurahia mapenzi kwa vijana na kuna wengi wanaumia kutokana na mapenzi ya vijana wa sasa. Lakini hapo hapo utashangaa hata wazee wao wanaumizwa na vijana wa sasa. Ni ajabu sana kusikia hivyo, lakini huo ndio ukweli kabisa wa dunia yetu, ya kwamba kuona wazee wa kongwe kabisa wa kiume ama wa kike, nikiwa na maanisha ya kwamba mashaibu na majuza wanalia tena kwa mapenzi ya vijana, ama unakuta kijana akililia mapenzi ya mkongwe. Sasa kama hutaki, nenda katafute ule wimbo wa yule msanii wa Bongo Flava anayeitwa Piko na wimbo wake wa Kigongwe. Sasa kama hutaki ama vipi? Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Ni baadhi ya maneno yaliyopo katika wimbo huo wa Piko. Na ukitazama kijana wa umri wake na huyo kikongwe aliyekuwa analiliwa, unaweza ukasema kijana amelogwa ama amelanika. Lakini wanakwambia kwamba mapenzi ni upofu, na anayependa haoni wala hasikii na tena haambiliki. Unadhani kwa nini nimeanza na maneno haya ya utangulizi? Usipate shida ndugu yangu, kwa sababu ya uhondo wote upo ndani ya simulizi hii ya As Imefika Mwisho. Unadhani ni nini hicho ambacho kilikuwa kinalalamikiwa kufikia mwisho? Je, nani huyo ambaye anaambiwa imefika mwisho? Na je, ni nani ambaye alikuwa anayasema maneno haya yamefika mwisho? Hebu acha kujiumiza kichwa kwa sababu ya kisa kizima kiko hapa mbele ya macho yangu mimi na kinywa changu ni kukusukumia wewe ili uweze kusikia. Hebu twende moja kwa moja kwenye simulizi yetu hii ya Imefika Mwisho. Inatosha sasa. Amepitia huku jamani, huku huku. Alisikika kijana mmoja aliyekuwa ameshika fimbo ndefu sana inayonesanesa kama mkonga wa tembo ama shingo ndefu ya twiga. Pale pale likaonekana kundi kubwa sana la vijana wa kiume na wachache wa kike wakimpita hata aliyekuwa anawaita, na wao wakiwa wamekamata baadhi ya fimbo na kukimbilia kule ambapo walikuwa wameonyeshwa na kijana huyo aliyekuwa anapiga kelele. Baada ya wenzake kumpita kwa kasi, na yeye akaanza kuwafuata huku fimbo yake ikiwa mbele kama mkia wa mwanadamu wa kiume. Leo huyu jamaa atatueleza, maana amezidi ase, labda tusimkamate tu. Alisikika kijana mmoja aliyekuwa amejazia mwili wake, na huku akiwa mbele ya wenzake waliokuwa wako mbio kweli kweli. Huyu huku, huyu huku, alisikika jamaa mwingine akiita, na hata akichungulia upande wa pili wa kichochoro. Pisha, pisha hapo, naona wewe hata ukimbii. Yule kijana aliyekuwa ana mwili mkubwa sana alizungumza, na huku akimsukuma mwenzake aliyekuwa mbele yake. Watu walimpisha huku akianza kuongoza ule msafara wa watu kukimbia. Yule jamaa alikuwa anakimbizwa na lile kundi kubwa sana la watu wakiwa wamekamata silaha mikononi mwao tu.
Lilikuwa ni timbwili timbwili la hatari, maana kila mtu alikuwa anataka yeye awe ndiye wa kwanza kumkamata huyo jamaa. Haikufahamika kwa nini walikuwa wanataka kumkamata, na haikufahamika kama jamaa alikuwa amefanya jambo gani mpaka wamsake, na tena kwa udi na uvumba kiasi hicho. Tukiachana na hao raia wanaohangaika kumkimbiza mtu ambaye sisi hatujamjua, tuje ndani ya chumba kimoja kilichokuwa katika mitaa hiyo hiyo ambayo ilikuwa ni mitaa ya vurugu mechi Uswahilini. Alionekana mwanadada mmoja mdogo tu ambaye hata chuchu zake ama matiti yake yalionekana bado madogo na hayana muda mrefu tangu yachomoza kifuani mwake. Kabinti hako kalionekana kamesimama pembeni ya kitanda huku akionekana mwenye aibu mno. Na wakati huo alionekana mvulana mmoja ambaye ukisema umlinganishe umri wake na wa huyo binti basi vilikuwa ni vitu viwili tofauti ambavyo havishabiani kabisa. Fanya fasta fasta basi mchumba. Wewe unataka mpaka wakuda wajae tena? Alisikika yule mvulana akizungumza, na huku akiwa amebaki na boxer tu mwilini mwake, na hata uwa mkonga wake ulionekana kabisa umemsimama. Wewe mbona hujavua? Yule binti aliuliza. Wewe si unaona nishavua, nimebaki na boxer tu. Vua kabisa ndo na mimi nivue. Huku akiwa anaona aibu usoni. Yaani kudeti na vitoto vya shule shida tupo. Angelikuwa mtu mzima mwenzangu, sasa hizi niko kifuani. Na tena ingekuwa oyaoya tu. Yule mvulana alijisemea moyoni, na huku akionekana kuchukiwa usoni na kupiga goti akiwa kitandani. Geukia huko kutani nivue. Jamaa kwa sababu alikuwa amejawa na ugwadu mzima kabisa wa penzi na kuvutiwa na huyo binti, hakuwa na jinsi, ilibidi ageuke tu kutani, huku akiwa amejawa na mate, utasema ameona embe bichi lenye chumvi za kutosha. Mamae, akikubali tu amekwisha. Nitampelekea moto mpaka nyasi ziungue. Kudadeki. Jamaa aliendelea kujisemea. Huku nyuma yule binti alianza kuvua nguo zake na kujikuta akibakiwa na chupi tu, na mikono akiwa ameibana kifuani mwake kwa ajili ya kuziba chuchu zake ndogo ambazo zilikuwa zinamtamanisha yule mvulana kabisa. Tayari. Baada ya kusikia hivyo sauti ile akimwambia tayari, kijana huyo wa watu akamgeukia kwa shauku na kutaka kuona tunda jinsi lilivyo. Ilianza kulipigia mahesabu ya kulila. Ah, mbona hujavua chupi? Kijana aliuliza kwa mshangao. Wewe mbona hujavua kwako? Haya basi, njoo panda kitandani. Taratibu yule msichana alipanda kitandani huku akiwa anahangaika kuziba chuchu zake bila mafanikio. Lakini hata kabla hajapanda sawa sawa pale kitandani akadakwa na yule mvulana. Na kisha akatupwa kitandani akiwa chali kabisa. Kijana alionekana kabisa amechoka kusubiri na visingizio vya yule binti, maana amemsumbua sana mpaka kufikia kitendo cha kuingia naye geto. Alianza sasa hekaheka za kuvua kufuli ama chupi mpaka alipofanikiwa na kuitupa pembeni, maana aliona kama atamchelewesha. Taratibu basi, mimi mwenzako sijazoea huu mchezo. Msichana alianza kujitetea huku akiwa anabana miguu yake. Usijali, nitafanya taratibu. Huku kidume akivua boksa yake na kuruhusu hali ya dhakali yake isimame. Ni kweli ilisimama kisawasawa mpaka ikawa inatema udenda na kumfanya yule binti ashtuke na kutumbulia macho. Mbona kubwa hiyo? Aliuliza kwa sauti ya chini huku macho akiwa kwenye ndonga. Mbona kawaida mpenzi? Jamaa alizungumza huku akiwa anashika na kuipapasa kwenye shina kwenda kwenye kichwa chake tu. Mimi naogopa mwenzio. Usiogope bwana, ya kawaida hii. Waishike kwanza uione. Huku akimsogelea kifuani mwake. Yule msichana alianza kushika mashine kwa uoga huku akitetemeka. Alishika kwanza, alipokelewa na joto la hatari lililokuwa limesambaa kwenye ngozi ya ule msumari kiasi ambacho unaweza ukasema ukijaribu kuweka sufuria lenye maji yanaweza akachemka na ukatumia kama chai. Mimi naogopa bwana. Usiogope bwana.
Sitoingiza yote, nitakuwa nafanya taratibu na kidogo kidogo tu. Mwanaume aliendelea kubembeleza huku akiwa anamshikashika yule binti kichwani. Binti wa watu hakuwa na jinsi, ilibidi akubali. Na huku akianza utundu wake wa kuilambalamba na kuipapasa. Yaani utazani ni mtu aliyekuwa analamba koni ama chopstick ya baridi. Mtoto mwenyewe ukionyeshwa unaweza ukasema anasingiziwa. Yaani kama ukielezwa ndio michezo anayoipenda. Ila basi ukimwona live unaweza ukakimbia na kusema dunia imeisha na imevaa sketi. Binti sasa akaanza kuinyonya nzima nzima mpaka jamaa akajikuta anaugulia raha alizokuwa anazihisi kabisa. Maana alijikuta amejaa miguno, na huku mikono yake ikiwa ipo kichwani mwa binti ikiendelea kumpapasa na kumchezea nywele zake kwa kumhamasisha kwa kile kitu alichokuwa anakifanya. Mwisho jamaa aliona kama utamu umekolea, na tena umekolea kabisa, akajikuta akambinua mtoto wa watu na kumlaza chali. Yaani itokee mzazi wake anamuona anachokifanya, sidhani kama ataweza kuvumilia ase. Na ndio tujue sisi wazazi hawa watoto wetu wa kike bwana, mpaka wafikie hii hatua basi wanaolewa na kwenda kwa ume zao, basi tujue kwamba huwa wanakunjwa mikao ambayo hukuwahi kuiwaza kama mwanao anaweza kukaa vile. Yaani ni hatari tupu. Mwanao anawekwa mkao huo ambao hata wewe mwenyewe hukuwahi kumwekea mkeo hata siku moja, na hukuwahi kuwaza kama kwenye majambo kama hayo kuna huo mkao. Sasa bora hata mara 10 wewe kama mzazi umkute binti yako anafanywa hivyo, unaweza sema ni kawaida kwa mtoto wa kike akifikia huo umri kubanduliwa ruksa. Sasa huwa inaumiza zaidi pale unapomkuta mtoto wako. Tena tusiseme mtoto wako, bado tutakuwa tumempa hadhi ya heshima kubwa. Tuseme unalikuta litoto lako la kiume lenyewe ndio kwanza limeinamishwa na bahasha, linameng'enyuliwa na kuliwa kiboga. Ase, huo ni uchuro na ni msiba ndugu yangu. Sasa wewe ni mfanyakazi, siku umemkuta toto lako la kiume eti linapumuliwa na mwanaume mwenzake, basi na kushauri anza kuomba ruksa kabisa kazini, maana haitopita siku nzima ndugu yangu, anayekuhusu afariki, na kama sio wewe mwenyewe unaweza ukafariki. Sasa huku jamaa alikuwa ameshaanza kumchezea kabinti cha watu, kakabaki kakilia tu na kujikunja kunja tu kitandani kwa raha. Katoto kenyewe kalikuwa kama bado akajazoea sana zile kesheshe. Na siku hiyo alionekana kukutana na jamaa asiyekuwa na huruma, maana jamaa alikuwa akimkamatilia na kunyonya maeneo aliyokuwa hachi kabisa, na hata kama ni mtoto wa watu atataka kuchomoka ili avute pumzi kwa zile raha, hapana. Hivi nani alikwambia kwamba shida tu na kazi ngumu ndio huwa zinachosha na kumtaka mtu apumzike? Ase, kama ndio unafikiria hivyo basi andika umeumia. Wanakwambia hadi raha zenyewe zina vipimo vyake. Zikizidi unatakiwa upumzike kisha uendelee tena. Hivi ulishawahi kujikuna upele unawasha? Au wale maboys wenzangu ambao waliwahi kuwa na fungus miguuni ama kule uvunguni kwa babu? Si ushajua mwenyewe? Basi ile raha ya kujikuna huko kunako bana. Sasa kuna muda utamu ukizidi sana unajikuta mwenyewe unajishtukia na kupumzika, ukiacha zile nyanya mbili zikipumua kwanza kwa utamu. Sasa haka kabinti kalikuwa kanaugulia na kuhitaji kujichomoa ili kapumue kwa zile raha ambazo alikuwa anazihisi baada ya kulambwa ama kunyonywa huko maeneo fulani ya mpakani mwa uani na barazani. Unaweza ukafa kwa raha wewe, ama unadhani mchezo nini? Maana jamaa alikuwa anyonyi tu na kupiga dekio sambamba na lile brashi kwenye uchebe wake, bali jamaa alikuwa anatoa huduma zote mpaka huduma za fingerprint. Huduma za fingerprint zilikuwa zinapatikana siku hiyo na huko uvunguni mwa wako kabinti. Yaani wanaume hatunaga huruma se. Na mimi ninachokipendekeza, hata shirika la haki za binadamu inabidi liingilie kati na litangaze dozi kwa kale ka mchezo. Hapa ni maana ya kwamba kama mtu ana umri huu basi afanye hiki kitu asifanyiwe, na kama mtu akishafikisha umri fulani basi afanyiwe vyote.
Na hii itasaidia sana kuzuia vifo vya watu wakiwa katika faraha wakipata utamu. Au hujasikia kama kuna wazee wamefia vifuani? Ama mwanamama mtu mzima alizidiwa na raha akakaukiana akiwa anamwaga. Yaani na maana ya kumwaga mauno kitandani, si unajua tena raha ya ugali ni mboga. Huwezi ukawa unakula ugali peke yake bila mboga. Lazima mboga iwepo, na ndio hayo mauno sasa yanayoongeza hamasa katika ule utamu wa mchezo wenyewe. Kijana wa watu akaona kama mtoto anataka kukata roho, maana hata kijicho chenyewe kilikuwa kimeshabadilika rangi na kuwa jeupe lote la kulembua. Haraka akachomoa katikati ya mapaja ya yule binti na kumnyanyua kama kumstua hivi, ajue kwamba yuko wapi ama yuko sawa ama ndio kwanza ameshaua. Mara binti akashtuka huku akikamata mtaimba wa jamaa, na mwenyewe akakaa vizuri huku akielekeza sehemu husika ya kumfanya jamaa ili tu azidi kuchanganyikiwa, maana mtoto wa kike hakuwa amechukuliwa tu na kupelekwa huko, bali alikuwa anatoa kifurushi cha kuchezea na kuchua ili usije ukapoa wakati wa ile safari ya kwenda huko jamaa alikokuwa ametokea. Ile anagusisha tu jamaa akajistukia, maana katoto kalikuwa kana joto fulani sio la dunia hii, mpaka jamaa akatabasamu na kujishika kichwa kwa utamu. Mwanaume alianza kunguruma huku taratibu kabinti kale kakifanya kama kanataka kunyanyuka, alafu akajibinua hivi kidogo kiuno chake. Baba, mama, kaka, dada, usiulize kinachofuata hapo ndugu yangu, maana zilisikika sauti jamaa akiugulia. Utaweza kusema amewekewa chumvi kwenye kidonda kibichi kabisa. Kumbe ni utamu tu wa ngoma kuingia kichochoroni. Ngoma iliteleza ndani licha ya njia kwenye mbamba, lakini jamaa alijikuta akipita kwa kuteleza, japo kuna kona maeneo, na tena yalikuwa kama yanazuia zuia kimtindo. Ah, jamani wewe, kalisikika kale kabinti kakiugulia utamu. Wanakwambia wahenga akiwemo na Bwana Amani Kigoe ya kwamba raha ya njia bwana ukute ile nyembamba, yani upite kwa kujibana bana fulani, na raha zaidi basi ukute ila majani na ufanye kama kuyasogeza sogeza pembeni. Hapo ndio utaona raha ya njia ili uweze kupita. Sio mtu unakuta unapita sehemu njia pana kabisa, kama ile njia ya Mbezi Kimara huko, njia pana hatari, hakuna bwana. Sijui mmenielewa huko nyuma ama nifafanue zaidi. Kama bado hamjanielewa semeni, mara nipo kwa ajili ya ufafanuzi ili somo lieleweke. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mwandishi wa simulizi Bwana Kigoe. Waandishi wana maneno bwana. Kama sio mwandishi huwezi kuelewa wanamaanisha kitu gani. Labda ufikirie sana ndipo uje upate maana yake. Au nakosea mwanadada Salma Ramadhani? Eti Jogopoli? Niambie Edgar Mbogo, Hans Marcelin, Mark Laure ama wengine wengi. Kama nakosea mnaweza mkanisaisha hapo. Basi jamaa sasa akaanza kujilia utamu huku katoto kakiwa kanafurukuta kitandani, mara kaende huku mara kaende kule. Basi ili mradi amridhishe yule mshikaji tu. Mwanzoni alikuwa anajifanya anaogopa sana kumwambia jamaa aingize yote. Wewe utamu ulivyonoga, mbona mtoto wa kike alimshikilia? Na tena akawa anamshika jamaa kiuno na kuanza kumtaka aizamishe yote kwa kushindilia, na huku akinogesha kwa mauno ya mkoleni. Huyo huyo kapita huku. Huko nje sasa vikaanza kusikika vishindo vya mawe na hatua za watu kudhihirisha kwamba wanakimbizana. Wakati huko nje kasheshe hizo ziliendelea, na huku ndani nako jamaa ndio mambo yalikuwa yanachanganya kabisa. Na kilichokuwa kinashangaza zaidi, basi lililopandwa pale lilikuwa limeongeza mwendo zaidi, na wakati ndio linakaribia kufika stendi kuu. Na sijui kama mtakuwa mmenielewa hapo kwa mchezo kamili. Yaani jamaa alikuwa ameakata mpaka kumshinda yule mtoto wa kike. Huku wazungu wakizidi kusogea kuja mlangoni ili watoke.
Ila jamaa anataka kumwaga, mara kishindo kikasikika. Na jamaa aliyekuwa anakimbizwa akaingia ndani ya mlango huo. Na ile anaingia tu akafunga mlango. Akaweza kutulia huku akihema kama jogoo aliyekuwa anakimbizwa kisa mgeni kaja. Jamaa alitulia mlangoni akisikiliza watu waliokuwa huko nje wakipita, na huku wakimuulizia na kumuita kelele za mwizi. Na huku kitandani jamaa akawa ameganda kabisa akimwaga. Na kugeuka mlango kumkuta jamaa ameshika mkoba aliyokuwa pua huko nje. Kwanza wakabaki wakishangana. Na huko nje walikuwa wanaendelea kusikia watu wakizungumza mitaa ile ile. Na huku baadhi yao wengine wakaendelea kuzunguka kumtafuta yule mwizi maeneo yale. Haiwezekani, haiwezekani huyu aende mbali, yuko hapa hapa kwenye hizi nyumba. Ilisikika sauti ya mtu huko nje wakiwa wanaendelea kuzunguka kumtafuta mwizi. Kaka Hasani, alisikika yule binti aliyekuwa analiwa utamu. Ha, sikuzani. Yule binti alijibu akiwa ameyatoa macho yake. Sasa jamaa alikuwa anakula uroda kwa dada mtu. Akajikuta amebaki hana cha kujitetea, maana alijua kabisa kesi hii imeweza kumdondokea. We boya, si unajua huyo ni mwanafunzi? Halafu ndio kwanza yupo kidato cha pili. Yule mwizi alianza kung'aka akiwa mule ndani. Oya wadau, huyu jamaa atakuwa amejificha kwenye hizi nyumba mbili hizi. Maana huko bondeni hatumuoni na hatuoni kabisa dalili za yeye kwenda kule. Watu waliendelea kumsaka kwa udi na uvumba. Huyu leo tukimpata mbona hatataga leo? Lazima afe, maana tumeshamchoka kabisa kuibia wake zetu. Na ukiangalia dada zetu anateseka. Hapana. Haraka haraka yule jamaa aliyekuwa anamla dada mtu akili zikamujia na kuanza kuvaa bukta yake na kusimama pembeni ya kitanda. Sasa sikia ndugu yangu, ulianzishe ama nikuchomoe na jamaa huko nje wakuwe hapa hapa. Basi wakabaki wanatazamana tu. Yule mwizi wa kuitwa Hasani ilibidi awe mpole, maana huko nje kwa jinsi walivyokuwa wanamsaka hatari tupu. Kama watafanikiwa kumuona, jamaa alijua kabisa anakwenda kufa. Kausha basi mwanangu, ila ulichokifanya kwa sisteli wangu sio kitu poa kabisa. Najua, ila ukijifanya ubishi mimi nawasanua wana huko nje. Basi kausha mwana, kama vipi barida. Wakiwa wanaendelea kubishana, mara mlango ukagongwa kile chumba na kuwafanya waliokuwa ndani washtuke na kugeukia mlango. Oya mwamba, nikaushie, alafu ile swala la sister mimi nitakulinda balia wangu. Hasani alianza kujitetea huku akienda kujificha chini ya uvungu. Taratibu yule kijana alikwenda kufungua mlango na kukutana na jamaa mwenye hasira, na huku wameshika silaha zao za jadi wakiwa wamehema kabisa vibaya. Oya vipi mwanangu? Jamaa alisalimia. Poa poa, vipi wadau, mbona silaha mikononi? Kuna boya akatuchoma hapa na hatujui amekimbilia wapi, unajua. Amemuibia dada mmoja hapo kati, kamuibia mkoba wake ujue. Jamaa mwingine alidakia. Da wanangu, yani nyie ndo kwanza mmekuja kuniamsha hapa. Yaani hata sijui kama kuna mtu amepita kabisa. Basi fresh haina mbaya mwana. Jamaa wakaaga na kuondoka zao. Jamaa akafunga mlango kisha akarudi kukaa kitandani. Na wakati huo yule msichana wa kuitwa Sikuzani alikuwa ameshavaa nguo zake, na huku akiwa kwenye hofu kabisa. Jamaa akampa ishara ya kuchomoka aondoke zake, maana huko nje kulikuwa kumetulia kabisa. Ila Sikuzani alipotoka huko nje ufunguni nako alitoka Hasani na mkoba wake, huku akiwa ametoka na jasho, huku moyo wake ukizidi kumwenda mbio. Wameshasepa? Haina mbaya boy, ila una bahati sana mwamba. Ingekuwa sio hii kesi ya leo ungezana mimi. Hasani akaanza kumchimba mkwara jamaa. Oya bobo, usinitishe mzee. Una ushahidi gani? Au nikuchinjie umeingia ndani kwangu unataka kunibia? Basi mjanja wewe. Basi mwanangu. Huku akifunga mlango na kuchungulia nje. Hasani alipoona hali iko shwari nje akachomoka. Lakini kwa bahati mbaya ule mkoba ulikuwa umefunguka.
Na baadhi ya vitu vikaanguka ndani bila hata yeye kujua. Haraka jamaa mwenye chumba akaenda kuviokota na kujikuta akishangaa. Ni baada ya kuiona simu sambamba na pochi iliyokuwa ina hela. Mbona kama mazingaombwe? Jamaa alijiuliza huku akiwa anashangaa sana ile simu na ile pochi. Jamaa akiwa anashangaa ile simu, mara ghafla mlango wa chumba chake ukagongwa. Na ulikuwa ukigongwa kwa kasi mno kuashiria huku nje hakuna usalama. Kwanza ile hali ilimshtua sana, mpaka yeye mwenyewe aliyekuwa ndani na kwenda kufungua mlango kwa machale. Lakini ile anafungua tu, mara kaingia msichana mmoja akiwa analia na kwenda kujilaza kitandani. Ilibidi jamaa abaki akishangaa tu na kuchungulia nje kama kuna watu wengine ama kuna swala gani. Recho, vipi? Kuna usalama huko utokako? Jamaa aliuliza. Hakuna usalama. Shida nini? Nimeibiwa mkoba wangu. Ulikuwa una simu sambamba na zile pesa nilizosema kwamba nitakuletea kwenda kukomboa bodaboda yako polisi. Sasa mbona kashesi sasa? Yaani jinsi nilivyochanganyikiwa huwezi amini mpenzi wangu. Lakini si uliniambia utakuja kesho, imekuwaje leo? Nilishindwa kusubiria mpaka kesho Salim. Najua zile pesa nisingeweza kukaa nazo mpaka kesho bila hata kuzitumia mume wangu. Da. Okay, poa, lakini hilo halina shida, limekwisha. Huku anakaa pembeni yake. Limeisha? Linaishaje kwepesi hivyo? Simu na pesa hivi hapa. Ila mkoba na vitu vingine yule kibaka aliyekuibia amefanikiwa kukimbia navyo. Salimu akiwa amemkabidhi Lecho vitu vyake. Yaani umewezaje Salim? Walikuwa wanakimbizana kwa bahati nzuri na mimi nikawa natoka nje. Ile uso kwa uso tukagushiana hapo nje. Na bahati nzuri akawa ameangusha hii simu pamoja na pochi. Ile kuokota pochi tu nikaona hii simu hii hapa. Basi nikajua ni ya kwako, ikanibidi niingie nayo. Na ndio maana umekuta nimefunga na mlango kabisa. Salumu aliweza kujitetea kwa staili hiyo, na huku akiwa amemkumbatia kabisa mpenzi wake. Afadhali kama hizi pesa zimepatikana, maana nilikuwa na hofu sana juu ya pikipiki yako. Kama kesho tusingepeleka pesa ingepigwa mnada ile pikipiki. Kama Mungu tu amepanga ukikomboa basi tutafanikiwa kufanya hivyo. Ila hapa leo ndio utaamini kwamba ule ushauri wangu kwamba uhame huko Swahilini kwenu, itakubidi uamini. Kweli itabidi iwe hivyo, maana leo amekupora, kesho asije akakuchinja kabisa bure mpenzi wangu. Huku wakiwa wanakumbatiana. Salimu alipomaliza kusalimiana na Recho, ilimbidi sasa atoke chumbani kwenda kumnunulia angalau kinywaji ili apate kupoza koo lake. Lakini kwa bahati mbaya Recho akawa anahisi hali ya hewa ya mule ndani sio sawa. Unaambiwa wanawake wengine wako kama wana mashetani. Yaani wewe ukisema ulale na mwanamke, akija yeye lazima atajua tu kama kuna mwanamke tofauti na yeye amelala humo. Basi Recho alianza kufanya ukaguzi mule ndani. Akaanza kukagua kitandani na kukagua shuka, utasema mtu aliyekuwa anatafuta kunguni walipo. Hiyo yote ni baada ya kung'atwa tu. Hamadi kwa bahati mbaya akaja kukutana na ile chupi ya Sikuzani iliyotupwa na Salimu wakati anamvua. Na wakati Sikuzani anavaa nguo zake akasahau kuvaa hiyo chupi. Akawa ameiacha kitandani kwa pembeni karibu na ukuta. Sasa Recho alipoitazama ile chupi akaishika kwa kinyaa mno na kuinyanyua hewani na kuitazama na kugundua kwamba ilikuwa sio chupi yake, na hata ukitazama umbo lake na ile nguo vilikuwa havilingani. Mwanamke alichokifanya akaiweka pembeni kisha akatulia, huku akionyesha kabisa kumsubiria Salim aje ili apate maelezo ya kutosha juu ya mali hii ya nguo ni ya nani. Baada ya muda alionekana Salim kurejea huku akiwa na kinywaji ambacho alichoagizwa na mpenzi wake. Alionekana kabisa hana hili wala lile.
Na alikuwa akijichekesha mara kwa mara na kumtazama Recho usoni. Lakini Recho yeye alionekana kabisa kumtazama bila hata kunena chochote. Baada ya kumpatia na kuamri, ndipo Recho alipomtaka aichukue ile nguo ya ndani apate kuitazama ili amweleze ya kwamba ni ya nani. Unatamani hata kusema ni ya kwangu, lakini unashindwa kwa sababu inaonekana kabisa ni ya mtoto mdogo. Na kama sio mtoto, basi ni ya mwanamke mwenye umbo dogo. Au umeanza yale mambo yako? Umeanza kutembea na mwanafunzi, sio? Hapana mpenzi wangu. Sasa hiyo nguo imetoka wapi? Na inaonekana kabisa mwenye nayo ametoka hapa hapa muda si mrefu. Naomba uniambie ukweli, Salim. Hiyo nguo ni ya nani? Na alikuwa anafanya kitu gani humo? Huku akiweka kinywaji chake pembeni. Ukweli ni kwamba rafiki, wewe usitake kunifanya mimi ni mtoto mdogo Salim. Yaani nikae naumiza kichwa kwa ajili yako Salim. Na bado leo unaniona mimi kama mjinga, si ndio? Hapana mpenzi wangu, naomba unisikilize basi. Haya, niambie unachotaka kusema. Ni ya nani? Kuna rafiki yangu alikuja hapa na mpenzi wake. Nadhani ndio watakao kuwa wamesahau hiyo nguo yao. Mwanaume alidanganya huku usoni akiwa mkavu kabisa, hana hata dalili za uongo. Una uhakika? Ndio baby. Haya, nilikueleza nini kuhusu hizo habari? Ina maana guest hawazijui, si ndio? Alikuwa hana pesa kwenda huko. Kwa hiyo nikaona ni bora nikamsaidia. Kwa maana hiyo, wewe huwa ukipata vichocho vyako huna hela, huwa unaenda kwenye mageto yao, si ndio? Unaendaga kule kufanya uchafu wenu? Hapana, sijawahi kufanya hivyo mpenzi wangu. Na sijawahi kukusaliti hata siku moja. Kwanza naanzaje mimi kufanya ujinga kama huo? Basi nitakuwa sina akili kwa sababu wewe Recho, bila wewe leo hii mimi ningelikuwa wapi na ningekuwa mgeni wa nani mimi? Salimu, unaambiwa alijisemesha kila aina ya maneno huku akiwa anatia huruma mbele ya mpenzi wake. Sawa, nimekuelewa. Huku mwanamke akinywa kinywaji chake. Wazee, oa acheni nyie mwanangu. Salimu alianza kuzungumza baada ya kupaki pikipiki yake kijiweni. Mwamba, umefanikiwa kuikomboa pikipiki yako? Jamaa mmoja ambaye yeye ni dereva bodaboda mwenzake akauliza. Ah, vitu vya kawaida hivi kaka. Unadhani huwa tunatumia sana nguvu? Acha kujivimbisha Salimu. Si useme demu wako polisi ndiye aliyekusaidia? Dereva mwingine naye alidakia. Sasa umeulizwa kaka. Hata kama kaka, mtu chake mpe, msifia ngali yu hai. Wewe unataka shemeji mpaka afe ndio tuje tukusifie? Ama tumsifie shemeji? Ah bwana, sio kweli. Umeanza uchuro wako babu. Alikwambia atakufa nani? Kwani wewe Salimu unajua nakufa lini wewe? Hebu kwanza tuachane na hizo habari bwana. Leo mimi nina habari kubwa alafu nyeti kabisa. Ama karna ya kwetu sisi tunasema za ndani kabisa. Salimu alibadili mada. Mzee wa Yeti. Aya bwana, tunakusikiliza. Oya babu, kumbe kale kadogo sio bi wala nini babu. Kapi yako? Sikale kasikuzani? Ah, babu, mapema tu. Asa ile jana ile bado kidogo tu shemeji yenu nikute naye. Oya. Ila Mungu bwana fundi. Wa Mungu fundi bobu ana miujiza yake, uweze amini. Sikuzani ndiye aliyeokoa jahazi. Uweze amini bobu. Ah, kivipi? Yeye ndiye aliyefanya mpaka Recho achelewe kufika geto. Maana alimuibia mkoba wake. Sio jamaa boya kweli yani. Yaani unafurahi demu wako kuibiwa ili asije kufumania? Da. Umezingua mwanangu. Mwana umezingua. Tulia kwanza nimalizie basi kisa chenyewe babu. Maana kilikuwa ni kisa cha kuchekesha babu. Kwa sababu mpaka mwisho wa siku simu ya shemeji yenu na pesa vile nikuta niko navyo ndani. Oya. Oya bobu. Ha. Ah, nani alivileta sasa? Kibaka aliyepola babu. Acha fiksi zako bobu. Ama ndio furaha za kuipata pikipiki yako.
Sasa mimi ndo nakuelekeza ukweli sasa. Yule mwizi aliingia hadi ndani. Alafu akanikuta mwanaume ndo namalizia kitu cha kwanza hicho. Za ndani nakupa hizo. Sasa katika kukwepa raia waliokuwa na mkimbizo wenye hasira kali ndo alipojikuta kaza mageto. Alafu mdogo wake ndo kwanza anamshughulikia. Ah, wabobu ile balaa. Wa sikupingi mwanangu, ulikuwa balaa kweli kweli kaka. Afu nikamwambiaje, oya dinge, sasa sikiliza. Nikuchome ufe ama unikaushie mimi kama hujaniona. Jamaa akaanza, oh, ujue ni mdogo wangu, sijui nini. Wabobu, asoweka endelea kumsikiliza Salimu hapo hapo. Anatuhadithia movie la Kindi. Alitoka kulitazama sijui jana huko. Wa wanangwe, siwapingi wazee, mimi nawaeleza kisa cha kweli. Shega babu. Ah. Haya bwana, tunakusikiliza, ikaweje sasa? Asa jamaa ikabidi achague na kausha. Nikamsevu kwa wana. Kisha akasepa. Asa wakati anasepa ndio alipoangusha mazaga. Kaangusha simu, kaangusha pochi la shemeji yenu. Unaona? Ada bwana ana bahati kinyama. Asa asingekamatwa basi angekufumania. Da, oya mwamba, sijui hata angefanya nini. Na hivi polisi bobu, afu kizingatia kale kademu ni kama mwanafunzi. Oya, mbona ngoma ingeenda jela hii babu? Ah, hawezi akafanya hivyo. Asa wewe jipe moyo, kama uweze sasa. Rudia tena alafu akudaki. Oya babu, kwani sina akili? Salimu alijibu huku akiwa anapaki vizuri pikipiki yake na kukaa juu yake. Haujatumalizia sasa, ilikuwaje ulipopita kwa kale katoto babu? Jamaa akauliza huku akiwa anamtazama Salimu kwa makini. Mtoto yule kama nilivyosema mdogo machoni tu, ila ana mambo makubwa kisenge. Kwa hiyo unataka kusema amelia au hajalia babu? Jamaa mwingine aliuliza kwa msisitizo. Mpaka amesema hivyo ujue hakuna maajabu yaliyotokea hapo babu. Hamjiongezi? Jamaa mwingine tena akaunga mkono. Kwa hiyo pesa zetu bado ziko salama ama? Mpaka tumalize wote ndio tutajua kama zipo salama ama la. Ila kwa hapa naona wamebaki wawili tu. Waliendelea kuzogoa huku wakifurahia kwa pamoja. Kwa maana hiyo mimi unioni au? Alisikika jamaa mmoja waliyekuwa anamuita Chidi, ila jina lake halisi alikuwa anafahamika kama Rashidi. We naye mzee, mademu wenyewe unaogopa kama vile kituo cha polisi. Bora mimi ninasafisha nyota babu. Nimepita kuliko Chidi, uwezi amini. Alafu uwezi hata kulamba pale bobu, uwezi. Salimu alidakia. Ah, kwamba naye anataka kuingia kwenye mtanange? Kama kutongoza tu hawezi. Asa ataweza kwenye ile shindano la kummaliza yule mtoto? Ah, sasa kwani yule mtoto ana kitu gani cha kuwashinda? Au wenzangu hamko sawa? Chidi alihoji. Nani hayuko sawa kati ya kwetu sisi na wewe? Yaani wewe hata siku moja hatujawahi kukuona na kabinti useme kwamba uchangie mada za namna hiyo. Ah, sijui nani mzima hapo sasa. Wasalimu, sikiza nikwambie mwanangu. Oya, mapenzi sio matangazo ya vifo ama matangazo ya matokeo ya mtihani kila mmoja ajue. Ndio maana watu wanakwambia ni tendo la faragha. Unataka niwe nakuja hapa na kuwatangazia? Na kwenda sijui kukunjana. Ah, sina hizo mimi. Chidi aliendelea kuhoji. Hakuna kitu hapo bwana. Hebu tuachane na hizo story. Wewe huwezi kuchukua hii pesa na uhakika huwezi kumliza yule mtoto wewe. Sawa, naongeza pesa na mimi. Naomba wote mkimaliza basi na mimi ni wa mwisho. Huku Chidi akitoa noti mbili za 10,000 na kumkabidhi jamaa mmoja aliyekuwa anaitwa Singo. Wewe pesa yako shaliwa tayari bobu. Ah, angalia nisije kula pesa zenu. Waliendelea kutaniana pale kijiweni, na huku kila mmoja akiwa anamsikitikia Chidi, kwa maana wao walikuwa wanajua sana jamaa hana maajabu yoyote kwenye swala zito la wanawake. Na hapo kwenye hicho kijiwe walikuwa wameweka ubishi kwamba Sikuzani sio mdogo kiumbo na hata kimuonekano, lakini kitandani yuko vizuri. Hapo ndipo ubishi ulipoanzia, Na alianzisha hizo habari alikuwa si mwingine bali ni Singo. Na yoyote ni baada ya Singo kufanikiwa kulala na huyo binti na baadaye kupelekeshwa moto. Sasa na yeye akaona awahadithie wenzake ili kama kuna mmoja atakayebisha basi na yeye akajaribu. Na kama ilivyo kawaida wavulana wengi, nasikia mpaka wasichana huko mna tabia kuhadithiana eti jinsi ya jamaa zenu wanavyoshughulikia mkiwa kwenye kale ka mchezo. Sasa nyie endeleeni kusimuliana, maana ndio mnaofanya kama mnaturahisisha kazi za kuwapata mashemeji zetu. Maana mnaposimulia zile raha tunazozipeana, ikiwa ni mimi na wewe, basi jua hata wao watatamani kuja kunijaribu mimi ili wao wapate raha duniani. Kwa hiyo baada ya kubishana kwa muda mrefu pale kijiweni, ndipo Singo alipoweka pesa 20,000 kwa yeyote atakayeweza kumkunja Sikuzani mpaka akamliza, basi atachukua hizo pesa. Watu walianza kuweka pesa zao na kwamba wataweza kufanya hilo swala. Na Singo alikuwa anajiamini sana kwa sababu kwenye kile kijiwe yeye ndiye alikuwa anasifiwa sana na watoto wazuri wa kike. Na tena kwa kuambiwa kuwa ana mchuma wa aina yake na mechi zake nyingi ni za kibabe kabisa. Kwa hiyo alivyojiona kwamba yeye ameshindwa kumliza Sikuzani, akajua tu hakuna mwingine atakayefanya hivyo. Nadhani alisahau kuwa ule msemo wa wazee wa zamani ya kwamba avumaye baharini si papa tu, kumbe kuna wengine wapo. Basi raia zikaweka pesa zao na kusubiri sasa ni nani atakayefanikiwa kufanya hilo swala. Na walikuwa na vigezo vyao vya kila mtu, na ni lazima watege kinasa sauti ama kamera yoyote katika siku ambayo unakwenda kufanya naye mapenzi na huyo mtoto Sikuzani. Kwa hiyo walikuwa wamekwisha kwenda wengi sana, na ndio ilikuwa imeisha zamu ya Salimu, na yeye alifeli. Kwa hiyo ilikuwa imebakiza zamu ya wawili tu, lakini siku hiyo ikawa ameongezeka na Chidi. Ulikuwa ni usiku mmoja mwepesi, hata giza nalo halijaanza kukoma. Alionekana dada mmoja akitoka chumbani kwa Chidi huku akiwa ameshikilia nguo zake mkononi na viatu. Ulikuwa unasikia tu eti kwamba mwanamke anakimbia chupi mkononi. Sasa usiku huo hilo tukio lilikuwa linatokea live, na hata kamera zangu ziliweza kumnasa, na ndio maana leo hii nakuleta hiki kisa. Yule mwanadada alionekana kutokujali kabisa kama hana nguo mwilini mwake. Alichojua yeye ni kukimbia tu kuokoa uhai wake. Haikuweza kufahamika kwa nini alitoka akiwa na hali hiyo chumbani kwa Chidi, ila kwa jinsi alivyokuwa anaonekana atakuwa amekoswa kuuawa humo ndani. Dada wa watu hakujali kwamba usiku ulikuwa bado mchanga. Alichokuwa anakijua yeye ni kukimbia tu ili aweze kuescape from ghetto la Chidi. Alitimua mbio bila hata kutazama nyuma na kujua hizo ni nguo zake ama alikwenda kuvalia wapi, maana sio kwa mbio hizo alizoweza kuzikimbia. Wakati huo nyuma alionekana Chidi akifunga mlango na kutoka akiwa na kibokta kifupi, na huku mkolondega wake ukiwa umevimba kuashiria kwamba alikuwa anamshughulikia binti yule aliyekimbia. Sasa anaondokaje? Hela yenyewe hajachukua, Chidi alijiuliza huku akiwa ameshika pesa mkononi. Baada ya kujiuliza kwa muda, Chidi alirudi ndani huku akiwa amechukia, maana alichokuwa anahitaji kwa usiku ule alikikosa, na kikawa kinamuumiza sana kichwa. Alikaa kitandani kisha akachukua suruali yake na fulana yake na kutoka nje. Alifunga mlango wake vyema kisha akaanza safari ya kwenda anakokujua yeye. Mwanaume alianza kukata mitaa kwenda mitaa fulani iliyokuwa imechangamka kabisa, na aliweza kufanikiwa kuingia kwenye nyumba moja iliyokuwa imetulia sana kwa nje. Na alipofika ndani alikutana na mwanamama mmoja mnene ambaye umri wake umekwenda mno. Alionekana kujifanya bado ni binti wa miaka 18. Vipi, mbona mapema hivyo? Yule mama aliuliza. Siku hizi unaleta watu wa aina gani mama? Kwani kuna nini?
Kila nikija kuchukua mtu hapa ananikimbia, anashindwa kuhimili vishindo vyangu. Hata Viki na yeye ameshindwa? Mama aliuliza kwa mshangao. Tena bora hata wale wenzake. Yaani ile natia rungu tu anachomoka na nguo zake. Na bado tena anapiga kelele. Basi hilo tatizo. Kwani na wewe unayapunda ama? Mama, mbona maswali mengi? Nitafutie mtu hapa hapa nikamalize haja zangu. Niwe mkweli tu. Kama Viki ameshindwa, hao wengine waliobaki sidhani kama, na hakuna hata mmoja atakayeweza kuhimili vishindo vyako. Kwa hiyo unanisaidiaje? Mwanamama alibaki kimya tu akifikiria, kwa sababu alikuwa hataki pesa aliyopewa irudi. Alimtazama Chidi juu mpaka chini kisha akampandisha na kujikuta akitabasamu na kumshika mabegani na huku akielekeza macho yake. Basi kama utojali naweza kukusaidia mimi. We bibi unalana? Taratibu basi. Hapa hakuna bibi, wote wasichana. Sina maana wewe bibi. Ila unaonekana ni mtu mzima kwangu. Huu ni muonekano tu kwa nje, ila kwenye dimba naweza nikamudu mapigo yako. Mwanamama alizungumza huku kiganja chake kikiwa kinaendelea kupapasa kifuani kwa Chidi. Chidi alimtazama tu yule mama, huku kichwani kwake akiwa anawaza apige au abwage ili aweze tu kuchukua pesa yake asepe. Lakini kila alipokuwa anafikiria haja ya mwili wake na jamaa wake yuko chini, alishaanza kumwambia kwamba usiache kitu, maana hata simba akikosa nyama siku zote hula majani. Alimtathmini sana yule bi mkubwa, na yeye hakuwa mnyonge, maana alionekana kabisa ana mzigo wa haja na sura yake ilionekana mashallah inalipa, na alikuwa ana umbo fulani la kibinti japokuwa alikuwa mzee fulani. Sasa mama, kama vijana wako ameshindwa, wewe si ndio utanikimbia mimi kabisa? Usipagawe na kava la kitabu, hebu funua upate kusoma ndani. Wewe mama, usije kunipa kesi bure. Tusiandike mate, twende uwanjani. Huku akiushusha mkono moja kwa moja kwenye mashine ya Chidi na kufanya kama kuibinyabinya kidogo. Hapo sasa Chidi alizidi kuchanganyikiwa, na hata yule mwanamama na yeye alijikuta akishtuka moyoni, maana aliikuta mashine ya haja imesimama mpaka imejikunja kwa hasira na imejaa kisawasawa. Chidi hakuwa na jinsi, basi ilibidi tu aanze kumtafuta yule mwanamama kwenda usawa wa chumba kimoja kilichokuwa kiko wazi. Na wakati wanaelekea kwenye hicho chumba, huku nyuma wasichana wa yule mama walibaki wakimtazama na wakipeana ishara ya kwamba kusubiri matokeo kwa yule mama yao. Wengi waliowahi kuingia katika anga za Chidi walikuwa wanajua mama yao anakwenda kwa kipati cha moto, maana huyo jamaa huwa hana show ndogo kabisa. Yeye kila show kwake ni fainali, ni mwendo wa kukamia tu. Waliingia ndani ya chumba kisha mlango ukafungwa, na kwa kuanza tu yule mwanamama akamsukuma Chidi kitandani huku akiwa anakata mauno, utasema ni mayenu. Mwanamama alibaki kuyakata hadi kumfanya Chidi abaki ameduaa, yani kama vile ameona kitu kisichoweza kuonekana mara kwa mara mbele za watu. Bi mkubwa alikuwa na mapigo ya kisasa mpaka jamaa akawa anachanganyikiwa na kujiuliza alikuwa amechelewa wapi kutoruka na mwanamama huyo kwenye ile dangulo. Mwanamke akaanza kuvua nguo zake na tena akaanza kusogeza moja baada nyingine huku akiwa anakatika mauno. Mara amkalie Chidi mapajani, mara aikalie mashine ikiwa bado ipo ndani ya nguo, basi tu ili mradi kumpandisha mtu mzuka. Asa wewe nengeneka tu, ila nikikuweka kwenye 18 zangu utajuta mama. Chidi alijiongelea na huku akiwa anamtazama huyo mwanamke aliyekuwa anamalizia kuvua sketi yake na kubaki na bikini tu. Taratibu mwanamke alijipandisha kitandani na kwenda kukaa juu ya mapaja ya Chidi, huku akiwa anatazamana naye. Akaona itoshi, akaanza kuvua fulana yake na kubaki kifua wazi kabisa. Wakati Chidi anajiuliza amevuliwaje fulana lake, mara akasukumwa kitandani na kujikuta akiwa amelala chali na mwanamke akiwa juu yake amekaa na mikono ikiwa imefungwa zipu ya suruali.
Yoyote ni kwa ajili ya kumfungulia mfungwa aliyekuwa na hamu sana kutoka nje kwa muda mrefu. Mwanamama akafanikiwa kufungua zipu kisha akamchomoa jamaa toka kwenye suruali. Tena sio kwenye suruali tu, bali alikuwa ametoka kwanza kwenye bukta ndani, ndipo alipofikia kwenye zipu ya suruali. Hata kabla mashine haijapoa na kupigwa na upepo, ikawa imeshadakwa na ulimi wa yule mama na kuingizwa kwenye joto la mdomo na kumfanya Chidi ashtuke kwanza. Koni ikaanza kwanza kulambwa na kuchezewa na viganja vya yule mwanamke, viganja vyenye ngozi laini sana, utasema pamba sufi ya ngozi ya mtoto. Chidi akaona kama kuna kitu hakipati, na tena kama yeye alivyokuwa anatakiwa. Mara ghafla akaonekana kuishusha kabisa suruali yake sambamba na bukta aliyokuwa ameivaa kwa ndani hadi usawa wa magoti yake na kukaa vizuri kitandani, na miguu yake akiwa amechanua chano kabisa. Sasa hapo yule mwanamama akawa anaona kila kitu kwenye ikulu ya Chidi, na hata kama angelikuwa ndio gaidi aseme kwamba ashambulie ama alipue, basi hiyo ikulu ya Chidi yote ilikuwa inalipuliwa na asingekuwa na mtu wa kumlaumu zaidi ya tamaa zake za kimwili. Mwanamama akawa ananyonya mshale. Mwanamama akawa ananyonya mshale huku mkono mmoja ukiwa umepanda na kushuka kwenye shina na mkono mwingine ukiwa unapapasa nyanya chungu mbili zilizokuwa zinaning'inia mtini, ukiwa kama anazikagua kuona kama zipo salama ama la. Sasa vitendo hivyo vikawa vinazidi kumchanganya kijana wa watu huko, na tena alikokuwa anapeleka kichwa chake na kufikia hatua hata kutaka kung'ata ukuta kabisa. We unafanya mchezo na utamu wa ile kitu ni nini? Unaweza moyo ukasimama ghafla ukajikuta kwamba unapata kiharusi kama sio kimsiba kabisa. Halo mama we. Aishhh! Alisikika Chidi akiugulia na kunungunika kwa jinsi alivyokuwa anafanywa na yule mama huko chini. Hakuishia hapo, mwanamke alianza sasa kufanya kale kamchezo kwa kuimeza yote na kisha anaitapikia mate juu yake. Akimaliza kufanya hivyo anapangusa na kiganja chake kwa eneo la katikati ya kiganja na kumfanya Chidi aruke kama mtu anayetaka kupandwa na mashetani. Hakuna kupoa hapo. Si ametaka mwenyewe, acha apewe mchezo kamili ili akawasimulia vijana wenzake kijiweni. Si ndio mabingwa kusimuliana? Ukisikia maana ya ng'ombe hazeki maini, ndio huyo. Alivyokuwa anakutana na Chidi kwenye hicho chumba mpaka akataka kusema po mama, ngoja nipumzike maana nilikuwa na utamu juu ya utamu. Mama wa watu aliendelea kusema ya kwake, akaendelea kufanya ya kwake, na safari ilikuwa kisha dozi tu. Kwa kuzidi kuinyonya utasema anataka kuing'ata na kuimega, mpaka Chidi alipojikuta akishtuka na kumkamata kichwa chake. Kilichofuata hapo ni mwendo wa kunyonyana ndimi na kubadilishana ladha ya mate, huku miguno ikisikika kwa kila mmoja wao, wakati huku midomo inachangamshana na ndimi hizo zikiendelea kusalimiana taratibu. Huko chini mkono wa kulia wa Chidi ulikuwa umeperuzi kwenye chupi ya bi mkubwa na kutafuta upenyo ili upate kuzama ndani. Bila kutarajia mkono ulikamata kitambaa cha bikini na kisha ukavuta, na pale pale kufuli lote likaachia na kuanguka chini na kumwacha mama wa watu yuko mtupu kabisa. Hakuna masuala ya adabu tena hapo. Wanakwambia mapenzi hayana umri na hakuna hata mmoja anayejua kuwa anamwonea aibu mwenzake. Hiyo yote eti kwa sababu wamepishana umri kwa kiwango kikubwa? Hapana. Mkono wa Chidi ukawa unaanza kupapasa kitumbua cha mwanamama na kumfanya agune kidogo kidogo na kuzidi kutanua. Alisogeza miguu yake ili kufanya kazi ya kukunwa iwe nyepesi. Kweli Chidi alikuwa habatishi, maana alikuwa akipitisha vidole viwili, yani cha kati na cha shahada, katika kitumbua na kufanya apishane na mlenda uliokuwa unamwagika toka kwenye kibakuli.
Basi ile hali ya kuteleza ndio ikawa inampa kama unafuu wa kuzidi kukagua kitumbua tena cha yule bi mkubwa mwenye dangulo, na kufanya aache hata kunyonya ndimi na kusikilizia utamu wa huko chini. Taratibu mchumba. Oh, jamani. Bi mkubwa alikuwa analalamika kwa sababu alishindwa kuvumilia utamu unatoka huko chini. Bi mkubwa alikuwa amelegea na huku akiwa anajilamba midomo yake, na kutwa akawa haishiwi tu kung'ata lipsi zake, na akawa anaelegeza macho yake kuashiria kwamba raha zimemzidi uwezo. Mara ajigonge kiuno, mara akilaze kichwa kwa nyuma, na uso ukiwa unatazama juu ya kidevu kukiwa usawa na uso wa Chidi. Na kelele za raha zikizidi kwa mwanamama huyo, Chidi akaona astaniwe kama mzinga ndio huo. Basi nyuki wakiwa wamekimbia wakiacha asali bila ulinzi. Akaanza kunyonya kidevu cha mwanamama huyo, huku mkono wake ukiwa unaendelea kuchapa kitumbua kisawasawa. Utasema kwamba alishapewa hati miliki ya hilo eneo. Mara kidole cha kati kikazama kwenye kitumbua na kumfanya mama wa watu ashtuke kabisa. Akawa anafanya kama kumng'ang'ania Chidi kwa raha za kile kidole. Chidi akaona hapo hapo ndo penyewe, akaamua kuzidisha kuingiza kidole ili aone asali inachotekaje. Akaanza kujiuliza Chidi atumie kidole kile kile alambe asali ama alambe kwa ulimi. We mtoto jamani, taratibu basi. Mama akawa azungumze maneno, akamaliza akawa anayatamka nusu nusu tu, huku sauti ikiwa haitoki yote kutokana na kile kidole kilichokuwa kinaendelea kupima oili huko chini ardhini. Alisikika Chidi akiwa anazungumza na huku akiwa amemshikilia kisawasawa kiuno chake, na huku mkono ukiwa unaendelea kuzama na kutoka. Mwishowe Chidi akaanza kuingiza zaidi mkono na kutoka mitaa ya kitumbua na kwenda nyanda za juu kabisa, karibu na dampo kuu la matakataka usawa kuelekea bonde la Ufa. Hapo akawa anapiga deki tu kwenda huko nyuma na kurudi mbele na kumfanya mama watu ashinde kujizuia na kulia kama mtoto mdogo, na mguu mmoja akiwa ameuinua kabisa, utasema anataka kuruka mtalo ama anataka kupanda ngazi. Kumbe wapi bwana, anataka kufanya ule mkono upite bila kizuizi na uendelee kumpa raha pamoja na utamu wa aina yake. Hayo ndio mapenzi bwana, na anakwambia raha ya mapenzi umpate fundi anayejua. Sasa usiombe mkutane mafundi wote, yaani wote muwe mnajua ama muwe mnajuana. Ase, mnaweza mkakuta wote mmekufa huku mmekumbatiana. Vitu ambavyo alikuwa anavipata Chidi toka kwa huyo mwanamke, unaambiwa kabisa hakuwahi kuvipata kwa vijana wenzake. Tangu aanze kufanya kwa mchezo hakuwahi kubahatika, na hata huyo mwanamke naye hakuwahi kupata huo utamu anaopewa leo hii na kijana huyo wa kuitwa Chidi tangu usichana wake mpaka kufikia umri huo. Akaona sasa Chidi muda unaenda na bado ni mambo mengi kabisa. Ilimbidi amlaze chali kitandani na kumtanua miguu. Utasema mwanamke ni mjamzito anayetaka kujifungua. Na kisha akaanza kwenda ama kuzama chumvini kwa kutumia ulimi wake, na tena uliokuwa hautulii kama ulimi wa nyoka. Alikuwa akilamba chumvi bila hata kujali. Haswa alihitaji kuhakikisha kwamba hata jirani akija kuomba chumvi aambiwe hakuna, maana sio kwa kulamba huko. Chidi alikuwa analamba sana chumvini. Wanasema anayekula peke yake si vibaya kulamba hadi bakuli. Nadhani ushaelewa au mpaka nifafanue. Huo ni msemo tu jamani. Eti uko nyuma mmenielewa ama nirudie? Ila Chidi sidhani kama alikuwa anakula peke yake. Ila nashangaa kwa nini alikuwa analamba hadi bakuli jamani. Alianza kunyonya, utasema zile ni enzi zetu wakati tunanyonya barafu, ama wenyewe wanaziita ice cream. Akaona haitoshi, akaanza kutembeza na kidole chake cha kati, ama sisi tunakiita nenga finga. Si unajua tena mambo yetu ya yule mziki wa kujiita mtoto wa mfalme wa Afrika. Basi bwana, miaka fulani siku na connection yake ilisambaa akiwa anapiga finga nenga. Sasa ndicho ambacho alikuwa anakifanya Chidi kwa huyo bi mkubwa wake, mpaka bi mkubwa wa watu akajikuta akikamata mito na kujifunika usoni kwa utamu tu. Mwanamke alipoona kila kitu kimekaa sawa, gari limewaka na mkaa umekolea, akakamata kirungu chake na kwenda kukiweka kwenye mzinga wa asali ili apate kula asali kwa kutumia hiko kirungu. Ila anagusisha tu mwanamke akashtuka, maana hiko kirungu cha mbele kilikuwa kama kimeongezeka ukubwa kupita kawaida. Bi mkubwa kwanza akanyanyua kichwa chake na kutazama ule mtambo uliokuwa unataka kuingia ndani kwake. Alipouona ilimbidi abaki anashangaa tu, maana aliona kama umeongezeka ukubwa. Ilimbidi ajikaze na kuvunga huku akitanua mguu na akiema haraka haraka kwa sababu ya kuingiziwa hicho kitu kizito. Ngoma ilianza kuingia taratibu huku mama watu akiwa anaugulia maumivu na kusikilizia utamu uliokuwa umechanganyika na uchungu kwa mbali. Ilizidi kuzama na kumfanya bi mkubwa wa watu kukunja uso na kuhema kwa fujo huku akiguna miguno ya ajabu sana, na akawa kama kifua kinajaa. Imefika mwisho jamani, alisikika yule mwanamke akiugulia huku akiwa anamzuia Chidi asiendelee kushindilia msumari wake. Ukitazama huo msumari alioambiwa umefika mwisho, ndio kwanza uko nusu, mwisho ulikuwa bado kabisa. Ilimbidi Chidi atulie na kuanza kupiga juu juu, na kila alipokuwa anataka kuongeza mzamo alikuwa akizuiliwa na mwanamama huyo. Chidi aliendelea kupeleka moto huku akiwa anaenda anaongeza kipimo taratibu, huku bi mkubwa akiwa anasikilizia moto wake na kubaki akilia na uso ameukunja. Chidi alijua ndio utamu wa bi mkubwa umezidi, kumbe mwenzake alishaishiwa nguvu kutokana na mashine ya kuingia ndani nzima nzima na kwenda kukoroga humo ndani bwana. Hatimaye mwanaume alifika hewani na kuyamwaga manyanga, na huku akiwa anapiga kelele za maraha kabisa kwa sheria haja yake imetimia. Umefanikiwa kunimudu bi mkubwa, huku akiwa anachomoa mashine yake na kuikunguta, na yenyewe ikawa inamwaga mabaki mabaki ya tui la nazi. Mwanamke alikuwa hata hamu ya kuongea alikuwa hana, alibaki akihema tu na kijasho kikiwa kinamtoka na macho akiwa kwenye ule mtambo uliokuwa unachimba mafuta kwenye mgodi wake. Chidi alivaa nguo zake na muda wote alikuwa akitabasamu tu kuashiria kwamba ameburudika ipasavyo. Ah, bi mkubwa, hii ni kama zawadi kwako, maana sikutegemea kama ungenimudu kiasi hichi. Huku akiwa anampatia noti ya 10,000 na kuondoka zake. Chidi alitoka kwenye kile chumba huku wasichana wakiwa wanamtazama kwa mshangao, maana walijua kabisa alichokifanya huko kwa mama yao kilikuwa sio kitu cha kawaida kabisa. Chidi alitoka nje na kuondoka zake kabisa kwenda nyumbani kwake, na huku akiwa mwepesi kabisa, maana haja zake zilikuwa zimeisha na mdudu wa mapenzi alikuwa ameshaondoka kichwani kwake. Wale wasichana baada ya kuona Chidi ameshaondoka, wakanyanyuka baadhi yao kwenda chumbani na kumkuta mama yao amejilaza, hana hata hamu ya kunyanyuka, na noti ya shilingi 10,000 ikiwa pembeni yake. Alikuwa amelala chali na miguu ameitanua angalau hata upepo upate kumpuliza, maana alikuwa amewashwa mno huko chini. Ulikuwa ni moto wa Sodoma na Gomora. Walimsaidia kunyanyuka huku mwenyewe akijizoazoa tu kitandani na akiwa anashika tumbo lake kuashiria kwamba moto aliyokuwa amekutana nao sio poa. Ndani ya tumbo anakwambia alikuwa anahisi kama kuna vitu vinamkoroga. Utasema kwamba kuna mtu alikuwa anakoroga na kijiko. Ile anasimama tu, mara ghafla akatapika na kuwafanya wasichana waliokuwa wanamshikilia wabaki wanamshangaa. Hakika mziki wa Chidi ulikuwa ni mziki tofauti kabisa, ni mziki mwingine. Enzi zile tunakwambia CD 700, yani mziki mnene ambao ukisema ufungwe basi watu wote lazima mtakimbia. Sasa kama huyo mama mtu mzima, kijana wa zamani ameshindwa kuhimili kishindo cha Chidi, haya sasa vipi huyo Sikuzani akawa ndio amewekwa kati na huyo mtu? Sidhani kama anaweza kuvumilia mitikisiko ya huyo mwamba.
Maana kwa jinsi moto wake tu tulivyouona kwa huyu mama, ase unaweza ukakimbia tu kwa kuvuta hisia. Zilikatika siku mbili na kweli jamaa walizamilia kumpatia wote pale kijiweni kibinti cha watu ambacho kinasoma kidato cha pili. Lakini sifa zake zilikuwa zikiwasisimua tu vijana wengi pale mtaani. Ilikuwa ni kama zali kwa jamaa wa kuitwa Devi. Na yeye zamu yake ilifika akafanikiwa kumrubuni Sikuzani. Na kilichokuwa kinawafanya wampate kirahisi yule binti ni tamaa zake za kutaka vitu vizuri. Na tena hali ya kuwa na uwezo hana, na familia yake ilikuwa haina uwezo huo wa kumnunulia vitu kama hivyo vya thamani. Alikuwa anadanganyika na pesa na chipsi. Maana wengine wanakuambia kwamba weka mbali chipsi kuku kwa wanafunzi wa kike. Ila siku hizi utashangaa hadi wanafunzi wa kiume wanatengewa chipsi kuku. Da. Yaani hii dunia bwana ina mambo mengi sana ya kustajabisha. Eti nao wanafunzi wa kiume wamekuwa wakitengewa chipsi kuku au nguo nzuri za kisasa. Tena wamekuwa wakitengewa na majimama ama wenyewe wanaita mashuga mami. Na wengine waliokuwa wamejawa laana kabisa walikuwa wanaume wakiwatega watoto wa kiume kwa chips kuku kwa ajili ya kwenda kuwapumulia nyuma ama kuwalawiti. Mwenyezi Mungu, hao watu siku za mwisho naomba uwape adhabu kali ili wajutie walichokuwa nakifanya duniani. Basi bwana Devi akafanikiwa kumpeleka hadi ndani binti Sikuzani, na alikuwa anaonekana kabisa kuwa na papara ya kula mzigo, maana alishapewa habari kwamba huyo binti ni mtaalam sana wa mambo ya kitandani. Alikuwa ameshatoa nguo zote na kujikuta anabaki na boxer tu mwilini mwake. Na Sikuzani akiwa ametulia kitandani wala hana hata wasiwasi, na kama ilivyokuwa kawaida yake alikuwa anajifanya mwenye aibu kubwa. Mbona umekaa ukutani mchumba? Devi aliweza kuuliza, na huku akiwa amejilamba midomo yake. Mbona una haraka hivyo na wakati leo nimekuja kwa ajili yako? Ah, si unajua tena mizuka baby. Usiwe na haraka hivyo. Sikuzani alizungumza akiwa anampapasa tumboni na kumfanya jamaa asisimke mwili mzima. Vinyeleo vyake viliweza kusimama. Utasema kwamba alikuwa ameingizwa kwenye friji ama ameingia kwenye ofisi yenye AC. Na yeye ametoka nje alikokuwa amepigwa na mvua mno, na tena mvua kubwa iliyomfanya aloane mwili mzima. Jamaa akiwa hana la kufanya na mwili wake ukiwa umekufa ganzi. Ni kwa sababu tu ya kupapaswa na yule mtoto Sikuzani. Mara mtoto akamwahi kinywani na kuanza kumnyonya ulimi wake na kumfanya Devi ashindwe kabisa kufanya chochote. Na huku akijihisi kama yuko mbali kabisa kimawazo, utasema yuko nchi za watu huko. Sikuzani akaona aanze kumchachafya Devi, maana alijua kabisa jamaa anamizuka. Basi akaanza kushusha mkono wake mitaa ya babu ili tu apate kumsabai na kumpima yukoje ama ana ukubwa kiasi gani. Mara mkono ukafanikiwa kupenya na kuingia ndani ya boksa na kuanza kuminyaminya makarangali na kuacha ndizi iliyokuwa imesimama na kutema udenda wa uchu. Ile tu anaendelea kuchezea mayai, mara akahisi kuna vitu vya moto vimemwagikia mkononi na tena vikawa vimemunguza huku vikitililika kwenye mkono wake. Sikuzani alijikuta akishangaa sana na kuchomoa mkono wake kwenye boxer Devi, na huku akiwa amekunja uso kabisa. Muda huo alionekana Devi amezubaa sana akimtazama Sikuzani kwa mshangao. Sasa ndo nini? Sikuzani aliuliza. Okay sawa. Anyway, njoo tuendelee. Huku binti yule akimshika mkono Devi na kumvuta mkono. Hapana, Devi alijibu. Hapana nini sasa? Wewe nenda tu, nimeahirisha. Ndo nini sasa hivi? Ah, nimechoka tu. Ningejua kama ndo uko hivi, hata nisingekubali kuja huku kwako. Kumbe mtu mwenyewe mchovu hivi. Hapa kwenyewe hujanigusa. Asaje ungenigusa usingejifia wewe. Huku akiwa anafuta ule uchafu wa Devi kwenye boksa yake. Lakini Hembo nipishe huko. Kuna maajabu kabisa. Kutiana nyege tu alafu hauna shule yote. Akiwa anainama chini ya kitanda na kuchukua viatu vyake aweze kuondoka. Siku Devi aliita na kumfanya Sikuzani asimame na kumgeukia. Tafadhali usimwambie mtu kwa hichi kilichotokea hapa. Utajijua mwenyewe. Huku binti yule akitoka nje na kumwacha Devi akiwa amejinamia tu kitandani. Jamaa alikuwa na mbwembwe nyingi kabisa. Kumbe alikuwa hana hata maajabu yoyote katika mchezo ule. Na hapo alikuwa ameguswa tu kwenye mayai akamwaga. Saje angeambiwa aweke mzigo kamili, si angemwaga mpaka damu mwilini. Ndio maana wazee wa zamani waliwahi kusema, ndege mwenye kelele nyingi huwa hana mafuta abadani. Na ndicho kilichoweza kutokea kwa bwana Devi. Na mbaya zaidi alijikuta akishindwa kwa mtoto mdogo ama binti wa kidato cha pili, ambaye wenzake wengi walikuwa wakimsifia kwa ufundi wake. Tena akiwa kwenye faragha na mvulana walimsifia sana yule binti. Kilichokuwa kinamuuma ni kwamba pesa yake imekwenda kwa ubishi wake mwenyewe, na tena usiokuwa na ulazima kufanya vile. Na cha pili kilichokuwa kinamuuma, hata utamu wenyewe hajaweza hata kufaidi. Yaani wewe bora hata hawa waliotangulia. Alisikika jamaa mmoja akimcheka Devi huku akiwa anashuka kwenye pikipiki. Hapo zilikuwa ni stori za hapa na pale pale kijiweni. Yaani yeye ndo kafeli kabisa. Salim na yeye akadakia. Da, kweli hii aibu. Devi alidakia huku akiwa anakaa kwenye benchi na huku akiwa ameshika sahani yake yenye mchanganyiko wa maharage na chapati, na mkono wake mwingine akiwa ameshika kikombe cha uji wa ulezi. Haya, ashabaki baba Domozege huyo hapo. Salim alidakia akiwa anamtazama Chidi. Sasa sikilizeni, mimi mnipatie kabisa hizo pesa kabisa, maana mtoto nitakavomwashia huyo moto huyo mrembo wenu huyo mnamsifia kila siku atajuta kukutana na mimi. Chidi alizungumza akiwa amekaa juu ya pikipiki ya Salim. Watu wote walicheka baada ya kusikia ile kauli ya Chidi. Unaambiwa mpaka Devi na yeye alicheka licha ya kuwa yeye amefeli. Na unacheka nini sasa wakati umeshindwa kazi bubu? Chidi alimuuliza Devi. Hebu na wewe toka kwenye pikipiki yangu, Salim alizungumza akiwa anamtoa Chidi. Kaka, sasa hasira zako za kufeli ndio uje unimalizie mimi? Pisha bwana, umuone mteja anakuja hapo. Taratibu Chidi alishuka kwenye pikipiki ya Salim na kumtoa yeye na jamaa yao mwingine aliyekuwa amelala kwenye pikipiki yake. Toka bwana, nenda kalale kwenye pikipiki yako kule. Basi bwana, unaambiwa usiku wa deni ya ukawii kukucha. Siku ya siku iliweza kufika. Na alikuwa na binti Sikuzani ndani ya 18. Walianza kujiandaa kucheza mechi, na siku hiyo Sikuzani alionekana kukutana na mtu mgumu kidogo. Hakika ilikuwa ni halali ya Sikuzani kusifiwa, na tena na wakina Salim kwa jinsi alivyokuwa anamwonyeshea mafundi Chidi. Hayo yote mwanzoni yalikuwa ni ya kawaida tu, na hata Sikuzani hakuwa anahofia kila alipokuwa anautazama fimbo ya Chidi, hakuhofia. Mchezo ulikuwa hatari sana na kila mmoja alitaka kumwonyesha mwenzake ni fundi kumzidi mwenzake. Mara mtoto wa kike akae hivi, mara akae vile, basi ili mradi tu ampe wakati mgumu. Muda wa kula tunda ukawa umefika, na mwanaume akaseti fimbo yake hadi eneo husika na kuanza kuzamisha kwenye mgodi ili shughuli ya uchimbaji wa madini ianze huko ndani. Kwanza wakati mashine inaingia huko mgodini, na huko Sikuzani alikuwa anasikia kabisa akigugumia na kulalamika kwa jinsi ilivyokuwa inaingia mashine ile taratibu. Chidi akawa anasikiliza kuona kama mtoto atafikia sehemu aseme basi inatosha. Lakini aliona mtoto ametulia mpaka mashine ilipozama yote nzima na tena mpaka mwisho kabisa. Na cha ajabu, mtoto wa kike aliyekuwa analalamika wakati ule, na wakati ilipokuwa inaingia alianza kuikatikia huku akiwa amemshika kiuno Chidi, yaani kama bado basi afanye kuingiza yote. Imefika mwisho baby.
Alisikika Chidi akizungumza huku akiwa haamini, maana mtoto alikuwa anakatikia utasema amewekewa kijiti ama chelewa. Ilikuwa ni shughuli tu siku hiyo, mpaka akawa anajiuliza huyu ni mtoto mdogo ama ni mtu mzima, na tena aliyekuwa kwenye mwili wa mtoto. Sasa ikawa ni habari nyingine, na alikuwa mwanaume anashindilia kweli kweli, mpaka muda mwingine Sikuzani mwenyewe akawa anaguna kuashiria kwamba ngoma imefika kwenyewe. Sikuzani akawa anaguna kila mshindo unaposhushwa chini kushindilia ngoma kwenda ndani. Ilikuwa ni kazi nzito, maana hata huyo Chidi alikuwa amebadilika, maana ngoma ilikuwa inazama mgodini kwenyewe, unapumua kuashiria sio mechi ya kitoto. Sema kilichokuwa kinasaidia ni kwamba hata yeye Sikuzani alikuwa yuko vizuri sana, na alikuwa ana mgodi uliokwenda kina sana kiasi cha kuupokea kuuzamisha msitu wa aja. Unaambiwa ilikuwa sio urefu tu, hadi unene ulikuwa wa kutosha huo mtambo wa Chidi. Sema ndio hivyo sasa. Sikuzani na yeye alikuwa amejaliwa mfuko wa rambo wa kutosha. Ile mechi ilipigwa mpaka Chidi anakwenda kumaliza mzunguko wa kwanza, huku Sikuzani yeye akiwa ameshapiga kama mizunguko miwili ya aja na kubaki hoi akijilalia pembeni ya kifua cha Chidi. Unaambiwa hiyo mechi kama angelikuwepo refa, basi tungesema wamekwenda draw, maana kila mmoja alijikuta akimkubali mwenzake katika shughuli aliweza kumwonyeshea. Hakika wewe ndiye mwanaume niliyekuwa na kutafuta siku zote na kila siku kabisa, sio wale wengine waliokuwa wanashikashika tu. Sikuzani alizungumza huku akiwa anainama na kwenda kukamata tena ukuni wa Chidi ili waliamsha dude tena. Na kweli mchezo ulianza upya, na mtoto wala hakuwa anaogopa nyoka wa Chidi, maana alikuwa anacheza nao tu, utasema wale jamaa wanaocheza na nyoka kwenye maonyesho. Na kweli alichezea mpaka ukasimama tena hewani, huku ukiwa una hasira utasema kwamba haujapiga hata kimoja. Baada ya kudokoana dokoana kila sehemu na kila mmoja kwa tayari, basi ngoma ikazamishwa tena ziwani ili tu kwenda kutafuta na kuvua samaki wengine baada ya wale wa mara ya kwanza kuwekwa pembeni. Viboko vilitembezwa na kila ilipokuwa inazamishwa nyavu, bado mtoto alikuwa anakwambia bado anahitaji tena, na Chidi akawa anaishia kusema imefika mwisho, imefika mwisho, huku akimaliza na miguno ya utamu. Na muda huo kiuno kilikuwa kiko kasi kweli kweli, asije akakatisha utamu mwenyewe. Mwishowe walimaliza mchezo wao huku Sikuzani akimsifia sana Chidi na tena akimpongeza kwa show aliyokuwa amempatia, maana ilikuwa ni show ya kibabe sana. Basi kule kijiweni kwa bodaboda yakaanza sasa maneno. Oya mamba, mpeni tu pesa yake. Yaani hata kama hajalia, lakini simlisikia jinsi mtoto alivyokuwa anamsifia mamba. Simlisikia? Salimu alisikika akizungumza huku akiwa anacheka. Nipeni hizo pesa zangu. Alafu sasa fanyeni mnichagulie mwingine mnayeona nyie amewashinda ama ameshindikana. Chidi aliweza kuongea huku akiwa anapokea zile pesa. Kila mtu alikuwa haamini kama Chidi amemweza yule binti, licha ya kuwa hakufanya kile kitu ambacho alikuwa anakitarajia wenzake, yaani kwamba ni kukifinya tu, lakini jamaa alionyesha umwamba. Na tangu siku hiyo jamaa wale kijiweni wakawa wanamsifia sana na kumheshimu kwa ile kazi aliifanya kwa Sikuzani. Lakini Waswahili hao hao wanakwambia kwamba mchuma janga basi hulala kwao. Baada ya miezi mitatu kupita, walionekana watu watatu wakiongozana na Hasani ambaye ni kaka wa Sikuzani. Walifika mpaka pale kijiweni na kumuulizia Chidi aliyekuwa amekaa juu ya pikipiki yake. Oa, huyu hapo leo kaa juu ya pikipiki, Salim alijibu huku akimnyosha kidole Chidi. Ila hata huyu naye mmoja wao niliwahi kumkuta naye chumbani kwake, alafu walikuwa uchi wakifanya upuuzi wao. Hata huyu anahusika. Sasa tuelewe lipi?
Huyu ama huyu? Alisikika jamaa mmoja akimuuliza Hasani. Wote hawa wawili. Haya, mko chini ya ulinzi. Walisikika wale jamaa wawili huku wakimkamata Salim na Chidi. Shida nini? Ama sisi tutaamini vipi kama nyinyi ni maskari kweli? Chidi aliuliza. Jamaa hawakuwa na hiana, wakatoa vitambulisho vyao na kuwafanya kina Salimu kutulia, maana walijua ni askari na haitakiwi kuwabishia. Mna kesi ya ubakaji. Mnatuhumiwa kutembea na mwanafunzi na kumpa ujauzito. Sasa fande, ushawaiona wapi mimba watu wawili? Hebu twendeni, mtaenda kujua huko huko kituoni. Wakina Salimu walibebwa na kupelekwa kituoni. Na ni kweli Sikuzani alikutwa na mimba miezi 3. Na walipoweza kufanya uchunguzi vizuri walikuja kugundua kwamba mimba ni ya Chidi. Na Salimu aliachiwa huru kwa msaada wa mpenzi wake yule askari. Lakini hapo hapo akamtaka ahame huko Uswahilini. Na kweli Salimu alihama na kwenda kuishi na Recho, na huku masuala ya pikipiki akamkabidhi mtu mwingine ili tu awe anapeleka mahesabu kwa kila wiki. Chidi akawa mwenye bahati mbaya sana. Na wanakwambia ng'ombe maskini huwa azai siku zote, na hata kama akizaa basi huzaa dume. Mwishowe Chidi alikwenda miaka 30 jela kwa kosa la ubakaji na kumpatia mimba mwanafunzi, na ikawa fundisho kwa vijana wenzake wa kile kijiwe chao, maana hata wao wakaanza sasa kuogopa wanafunzi kama vile ukoma. Ni kwamba tu hata mimi katika ushauri wangu kama Elnadi Fantastic msimulizi wako, kuna nyakati tunamhitaji rafiki kumwambia ukweli, lakini kuna muda marafiki huwa wanatupoteza. Chidi alikuwa ni mtu wa siri sana, lakini kwa sababu ya marafiki aliweza kutema siri zake zote na mpaka kujikuta katekwa na mwanafunzi na kumpa mimba. Hiyo yote ya sababu ya marafiki. Basi tukuache na neno hili pamoja na mwandishi wangu Amani H. Kigoe, ni kwamba cheka nao tu, lakini usiamini sana.